Mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha nchini GBT James Mbalwe amesema bodi hiyo imefanikiwa kuchangia pato la taifa kufikia shilingi bilioni 170.43 kwa mwaka, kuongeza ajira kwa vijana na kuvutia uwekezaji wa kampuni 67 za kitaifa na kimataifa. Mbalwe amezungumza hayo jijini Dar es Salaam ya kuwa bodi hiyo inaadhimisha miaka 20 toka kuanzishwa kwake na lengo ni kukuza, kusimamia, kufuatilia na kudhibiti tasnia ya michezo ya kubahatisha nchini ili kuhakikisha uadilifu, uboreshaji wa manufaa ya muda mrefu ya kijamii na kiuchumi na ulinzi wa umma kwa ujumla kwa kutekeleza sheria za michezo ya kubahatisha kwa kufuata kanuni zake.
Sisi Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania tunatimiza miaka 20 tokea kuasisiwa kwa bodi hii. Bodi hii iliasisiwa tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2003, na mwaka huu ulipofika tarehe 1 mwezi Julai 2023 imeweza kutimiza miaka 20. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaelezea nini kilichofanyika ndani ya miaka 20, ambapo katika kipindi cha miaka 20 kwa mujibu wa sera ya michezo ya kubahatisha ya taifa ni kwamba bodi hii ama sekta hii ya michezo ya kubahatisha iliasisiwa kwa ajili ya kutimiza malengo makubwa mawili. Malengo hayo ni moja, sekta hii iweze kuchangia kikamilifu katika mfuko mkuu wa serikali kwa njia ya kodi, lakini ya pili ni kuchangia katika maendeleo ya jamii. Malengo hayo makubwa yameweza kufanikiwa katika kipindi chote hiki tokea sekta ilipoasisiwa ama bodi ilipoasisiwa, ambapo mchango kwa njia ya kodi umekuwa ukiongezeka. Kwa mfano, mwaka 2006 mchango uliotoka kwenye sekta ulikuwa ni bilioni 2, ilikuwa ni bilioni 2.3.8, lakini mwaka wa fedha 2022/23, na maana mwaka wa fedha uliopita, mapato kwa njia ya kodi yalikuwa ni shilingi bilioni 170.4. Kwa hiyo mnaweza mkaona kuna ongezeko kubwa sana la uchangiaji wa sekta. Lakini vile vile fursa za ajira ambazo sekta hii imeweza kutengeneza zimeongezeka vile vile, ambapo kutoka watu 600 mwaka 2006 fursa za ajira zimeongezeka na kufikia watu 25,000 ambao wameajiriwa na sekta. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko kubwa. Lakini pamoja na hayo, kwa maana ya kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali na kutoa ajira, sekta hii pia imekuwa na mchango mkubwa sana katika maeneo mengine. Mojawapo ni sekta ya michezo hapa nchini, ambapo sekta hii imekuwa ikichangia maendeleo ya sekta ya michezo, na mfano halisi ni kwamba mwaka 2018 sekta ilianza kuchangia 5% ya kodi itokanayo na michezo ya kubashiri matokeo. 5% inaenda moja kwa moja kusaidia sekta ya michezo hapa nchini. Sambamba na 5%, lakini waendeshaji na wadau mbalimbali walio kwenye sekta wamekuwa wakichangia katika sekta ya michezo kwa maana ya ufadhili. Timu zetu kubwa ambazo nikisema timu kubwa ni pamoja na Simba na Yanga zina ufadhili. Nimeweka tu mfano, zimekuwa zikipata ufadhili kutokana na waendeshaji wa michezo hii, lakini vile vile waendeshaji wamekuwa wakitoa vile vile ufadhili katika maeneo mengine, kwa maana maeneo ya elimu, wamekuwa wakitoa michango yao katika maeneo ya afya, wamekuwa wakisaidia watoto yatima na michango kadhaa ambayo wamekuwa wakitoa. Lakini vile vile sambamba na kuchangia maendeleo ya sekta ya michezo, sekta hii pia imekuwa ikihusika katika kukuza biashara. Sisi makampuni kadhaa yanapofanya tunaita promotion budget, promotion lottery au bahati nasibu ya promotion, wamekuwa wakitumia, tumekuwa tukiwapatia vibali kwa maana mabenki, viwanda Wazalishaji kadhaa wamekuwa wakitumia bahati nasibu kukuza biashara zao. Kwa hiyo utaona kwamba vile vile sekta hii imekuwa na mchango mkubwa sana katika eneo la biashara kwa maana ya kwa njia ya promotion. Lakini sambamba na hilo tumeweza vile vile kuwezesha kwamba tunachangia maendeleo ya jamii kwa njia ya bahati nasibu za kijamii, ambapo baadhi ya taasisi zimekuwa zikiomba vibali na kufanya bahati nasibu kwa ajili ya maendeleo ya kijamii katika kuchangia maendeleo kuhusiana na taasisi zao. Lakini vile vile sisi ni wadau wa utalii, kwa maana sekta hii iko kwenye eneo la burudani, na ambapo panapokuwa na burudani basi inafanya utalii uweze kuongezeka na kukua. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika kipindi kifupi cha miaka 20 sekta hii imekuwa na mchango mkubwa sana sana sana, na hivyo kuhakikisha kwamba maendeleo malengo yaliyokuwa yamekusudiwa toka mwanzo yamekuwa yakifikiwa.
Amesema GBT inatoa leseni kwa waendeshaji wote wa michezo ya kubahatisha, kufanya ukaguzi endelevu pamoja na kuishauri serikali kuhusu masuala ya kodi ya michezo ya kubahatisha. Naye mwenyekiti wa shirikisho la makampuni ya kubeti nchini Sabrina Msuya amesema kuanzia tarehe 21 kutakuwa na bonanza na kutoa msaada kwa wahitaji katika kuadhimisha miaka 20 toka kuanzishwa kwake.
Kwamba leo tunazindua rasmi kampeni ambayo ni yenye nia ya kufikisha kilele cha miaka 20 ya Gaming Board of Tanzania, na sisi kama association ni mjumuiko wa kampuni zaidi ya 15 za sports betting, ambapo tutashirikiana bega kwa bega pamoja na bodi ili kuhakikisha tukio hili linafanikiwa. Ningependa kuanza na kutoa kwamba kama ratiba fupi ambayo tunatarajia kuifanya, ambapo tarehe 21 mwezi huu tutakuwa na bonanza ambayo itashirikisha makampuni pamoja na wafanyakazi wake, makampuni mbalimbali ambayo yamesajiliwa chini ya Gaming Board of Tanzania, pamoja na partners ama stakeholders ambao watashiriki kwenye hili bonanza. Lakini vile vile tuna mpango wa kufanya CSR, tutaenda kutembelea hospitali ya pale Ocean Road. Hii itakuwa tarehe 26. Tarehe 27 tutakuwa na stakeholders conference. Ningependa kuwakaribisha wote, kutakuwa na stakeholder wote watakaohudhuria hii conference, lakini tutamaliza na dinner gala. Sisi kama Tanzania Sports Betting Association tunaungana mkono na bodi ya michezo ya kubahatisha kuhakikisha kwamba tunatimiza lengo na dhumuni ili kuhakikisha kwamba bodi inatengeneza mapato katika kuhakikisha kwamba mfuko wa fedha wa serikali unaweza kutimiza na kuhakikisha kwamba tunafikia target ambazo zinakuwa zinawekwa kila mwaka wa fedha. Tarehe 21 ndio siku ambayo tutafanya bonanza na tutatangaza taarifa zote ambazo zitahusiana na hilo bonanza, lakini kwa leo ningependa tu kusema tutafanya bonanza tarehe 21 ambapo tutajumuika makampuni mbalimbali ambayo yapo chini ya michezo ya bodi ya michezo ya kubahatisha. Ni lengo kuu ni kufurahia ama kuadhimisha, kusherehekea miaka 20 ya Gaming Board of Tanzania, na ikiwezekana kujumuika na wachezaji wetu. Itakuwa ni kama kukutana kampuni kwa kampuni, lakini vile vile tutawapa nafasi pia wachezaji wetu kuweza kujumuika na sisi. Lakini umeongelea kuhusiana na donation ambayo tutaenda kuifanya Ocean Road. Kiufupi tu, unajua itakuwa ni series of events. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusiweze kutembelea, kutoa chochote tulichokuwa nacho na kuwaona wengine. Kwa hiyo katika kamati yetu, mwenyekiti wa kamati yupo hapa ataongea zaidi, tumeamua kuchagua hospitali ya Ocean Road kwa ajili ya kwenda kuwafariji wagonjwa wa kansa, kuwapa moyo kwa namna moja ama nyingine.
Lengo hasa la kusherehekea miaka hii 20 ilikuwa ni hiyo kwamba kweli tumetimiza miaka 20, ni hatua kubwa. Miaka 20 sio michache, lakini hatuwezi tukasherehekea bila kufanya angalau jambo moja ambalo tutarudisha kwa jamii.
Kwa hiyo tukaona ni vizuri katika kusherehekea huku basi tukumbuke wale wahitaji ambao tuliangalia katika hospitali zetu, tukagundua kwamba Ocean Road wana uhitaji mkubwa sana wa vifaa mbalimbali. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kabla ya kumalizia hii shughuli ya kusherehekea hiyo miaka 20 ambayo itakuwa ni tarehe 27 mwezi huu, basi angalau tufike Ocean Road tukiwa na kitu chochote kwa ajili ya kusupport maisha ya watu ambao wako kule. Na hii ni sehemu tu ya mambo ambayo tumekuwa tukifanya, sio tu kwa sababu ya miaka 20, lakini bodi tumekuwa tukishiriki katika maeneo mbalimbali kuchangia pale tunapoona kwamba pana uhitaji. Na uzuri ni kwamba hata maopereta wetu tumekuwa tukishirikiana nao sana katika hili, na tunahamasisha waweze kufanya hivyo kwa sababu ya ile dhana kwanza watu wanaichukulia kama michezo hii ni michezo ambayo kidogo ina kawawalaki, lakini sasa kwa kujaribu kurudisha kwa jamii inaonyesha kwamba kumbe nao ina manufaa. Kwa hiyo lengo letu kubwa katika kutimiza miaka 20 ilikuwa kubwa mojawapo ni hilo la kwenda kutoa misaada katika maeneo ambayo yana uhitaji.